Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la tatu la Majilio, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Adelaida wa Burgundia mjane. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 24 hadi aya ya 30. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 7 aya ya 24 hadi aya ya 30. Wajumbe wa Yohane walipokwisha ondoka, Yesu alianza kuwaambia makutano habari ya Yohane: mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Nabii? Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyetindikiwa haya: tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Nami nawaambia, katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko Yohane, lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, waliikiri haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohane. Lakini Mafarisayo na wanasheria walilipinga shauri la Mungu juu yao, kwa kuwa hawakubatizwa naye. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kujiandaa vyema kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akimzungumzia Yohane Mbatizaji, na leo anamzungumzia kwa kumsifu, na anamsifu tena kwa kusema kwamba katika uzao wa wanawake Yohane Mbatizaji ni mtu mkubwa sana, kwamba ni huyu aliye nabii mkubwa. Tena Yesu anamsifu kwa sababu ndiye aliyetengeneza njia ya yeye kuweza kupita, ndiye aliyemwandalia Bwana wetu Yesu Kristo njia. Na ndiyo maana wazo letu leo la kuu, tunaalikwa kujiandaa vyema kumpokea huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mpenzi msikilizaji, Yohane Mbatizaji licha tu ya kutengeneza njia, yeye alihubiri habari za toba. Aliwabatiza watu akiwaalika watubu dhambi zao. Na katika kutubu dhambi zao aliwaeleza kwamba yupo Masia anayekuja, na kama watu wanataka kumpokea Masia huyo ni lazima wakimbilie toba ya kweli. Na kweli watu walitubu na watu walikuja kumpokea vyema Masia. Mimi na wewe bado Yohane Mbatizaji anatuambia tutubu, tuikimbilie toba ya kweli. Yohana kama alivyokuwa akiandaa njia na akihubiri watu watubu, ndivyo anavyoniambia mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tutubu makosa yetu. Tunapotubu makosa yetu ndipo tunaposhiriki tendo la kuandaa njia kama alivyofanya Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikamilisha kazi zote muhimu za manabii na kumuonesha Yesu na kumtambulisha Yesu Kuwa ni mwanakondoo wa Mungu na Masia. Kumbe sasa, mpenzi msikilizaji, huyu Yohana anatufundisha sisi kumwonyesha Yesu katika watu, kwamba maisha yetu, Ukristo wetu ung'are kwa watu, watu wamuone Kristo Masia kupitia maisha yetu. Yohane aliona kwa mbali kile ambacho Yesu atakikamilisha kwa kifo chake pale msalabani, yaani ukombozi wetu kutoka katika bonde la dhambi na mauti na kutufanya wana wa Mungu na raia wema huko mbinguni. Kumbe Yohane aliona mbali, na sisi tuone mbali ili tuweze kuandaa vyema njia ya Kristo aweze kuzaliwa upya katika maisha yetu. Kumbe kwa kufanya hivyo tutakuwa tumezaa matunda mema ya kiimani na maisha yetu yataleta mwanga mpya katika jamii inayotuzunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateli Emmanuel Gimbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.